Assalamu alaikum and hello, karibuni tena wapendwa katika peji yangu ya Aisha's Fast Food. Leo nitaelekeza namna ya kutengeneza maziwa mazito ama condensed milk. Mahitaji ni maziwa ya maji vikombe 2, mils 500, sukari kikombe kimoja, mils 250. Utaweka yote katika sufuria, kisha utaanza kupika kwa moto mdogo mdogo. Utakoroga taratibu kwa moto wa kiasi. Ukiyapika kwa moto mkubwa yatasababisha maziwa yako kuungua na itapoteza ladha husika ya maziwa. Asili ya maziwa haya yanatakiwa yawe cream ama nyeupe na isiwe rangi zaidi ya hapo. Kwa hiyo utapika kwa moto mdogo mdogo kiasi cha muda mpaka maziwa yako yaanze kuwa mazito. Yatabadilika yenyewe kuwa mazito kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Utaendelea tena kupunguza moto zaidi. Hapo yanaweza kuungua ukipika kwa moto mkubwa. Unaona hapo na inavyoinua mwiko hivyo maziwa yanavyoonekana ni mazito. Kwa hiyo nitachukua kidole changu alafu nitaangalia kama yananata kama hivyo. Ina maana ikifikia stage hiyo maziwa yako yanakuwa ni tayari. Kwa hiyo nitakoroga tena kidogo kisha nitazima jiko moja kwa moja na kuacha maziwa yangu yapoe kwa kuyapoza taratibu mpaka yapoe kabisa yawe ya baridi. Baada ya maziwa yangu kupoa, nitachukua container kama hivyo, kisha nitamimina ndani maziwa yote mpaka nimalize. Na nikishamaliza kuweka maziwa yangu katika container ama katika chupa ambayo itakuwa ina ujazo mkubwa ambayo itatosheleza, nitafunga container langu kisha nitaenda kuhifadhi katika friji. Lakini mpaka hapo utakuwa tayari umeshamaliza kutengeneza maziwa yako. I hope mmenielewa na msiache kusubscribe.